Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana, unaambiwa gari tayari imeweza kuwaka moto, kilichobakia ni kuweza kukanya gia tu, ili mradi gia ziweze kuingia pahali ambako pana stahili, ili mradi mambo yaweze kunyoka kwa spidi kubwa sana. Bana, unaambiwa mziki wa Diamond Platinumz, mtiti wa Diamond Platinumz, matashtiti ya Diamond Platinumz nchini Marekani ni makubwa kweli kweli, na kuna jambo kubwa zito limeweza kujitokeza kwa upande wake mara tu baada ya kuzongwa na mashabiki kwa kasi ya ajabu sana. Stori hii bana inasikitisha, inahuzunisha, inafurahisha, lakini pia yawezekana ukacheka kwa sababu ni jambo fulani hivi. Unaweza katabasamu na kujiuliza ni kwa nini imejitokeza hivi na sababu kubwa ni nini? Na unaweza kujiuliza ilikoje kwaje, mbona kitu fulani kama amazing sana. So kila kitu kiko hapa King Po TV na utakwenda kukipata hapa hapa bana, and then utakwenda kuenjoy, lakini kikubwa tafadhali tu endelea kuwa nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kusubscribe, lakini kuturn on notification, lakini pia kuweza kushare link na wenzako, mambo kae poa, lakini pia kuweza kutufollow kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Yes, ukitufollow tutafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa mambo. Upande wa Diamond Platinumz kwa sasa haugusiki kabisa, kwa sababu makubwa mazito ambayo anayafanya huko nchini Marekani kwa kweli ni baraa, kwa sababu tumeweza kuona wasanii wengi wameweza kwenda nchini Marekani, lakini pia mambo yao ambayo yanafanyika sio kivile kama ambavyo tumeweza kuona kwa upande wa Mheshimiwa Diamond Platinumz. Sasa issue kubwa ni kwamba mapokezi ya Diamond Platinumz yamezidi kuwa makubwa sana mara baada tu ya kuweza kuonekana kwa moja clips, maana nikisema clips sio zile za kula wala zile za kubandika ukutani kwa ajili ya kuweza kusukia nyaya za umeme, au sio? Ninaweza nikasema videos clip ambazo zimeweza kuvuja nyingi nyingi tu zikimuonesha Diamond Platinumz akiwa katika hali fulani vya kushabikiwa kwa ukubwa zaidi. Tumeweza kuona pia katika upande wa pili kwa Harmonize. Yeye bwana Harmonize of course ana watu, lakini pia asilimia kubwa ya Harmonize ni kwamba watu wake wengi ni weusi. So wengi wameweza kudiscuss kujadili jambo hili kwamba huenda Harmonize akubaliki na rangi nyeupe, lakini pia hajatengeneza fan base ya kizungu zaidi. Unajua Mondi katengeneza fan base na watoto wa kizungu pia, kwa sababu tukiangalia hata video zake hizi ambazo zinakuwa zinatupia tupia katika shows zake, tunaona wazi kabisa Diamond Platinumz anashabikiwa na wazungu kwa wingi zaidi, na wabongo pia wapo, lakini kwa kiasi fulani. So ni kitu fulani ambacho kinaleta maana kubwa sana, lakini pia yote yote ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kubariki mziki wa Tanzania kwa sababu mpaka sasa unazidi kufika mbali. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeweza kushangaza wengi zaidi ni mara tu baada ya Diamond Platinumz kuweza kutua maeneo ya Dubai na kuweza kukuta shangwe kubwa sana. Unaambiwa baadhi ya watu pia wakaweza kupoteza fahamu kwa furaha, lakini pia wengine waliweza kuchanganyikiwa, wengine pia walitamani waweza kushika mkono wa Diamond Platinumz lakini wakakosa nafasi ile pale. Wengine pia wakabaki tu kulia, kuumia na kwa nini ameweza kukosa nafasi ya kuweza kumshika mkono Diamond Platinumz na vitu kama hivyo hapo. So imeweza kuonekana ni kitu fulani cha tofauti sana, ni kitu fulani ambacho kimeweza kuleta thamani kubwa sana kwa upande wa Diamond Platinumz, kwa sababu light kama hali ingeendelea kuwa kama vile ambavyo ilikuwa mwanzoni, kwa sababu nakumbuka kipindi cha mwanzoni Diamond Platinumz alivyoingia Marekani hakupokelewa vyema. Haijalishi kwamba ilikuwa vipi, lakini hakupokelewa vyema kabisa. So kama ingeendelea kwa vile, basi ingekuwa ni jambo fulani hivi la kumtengenezea aibu kubwa sana, kwa sababu Harmonize bwana yuko vyema sana kwa sasa, anazidi kumkaribia karibia Diamond Platinumz na anaamini kabisa lazima ataweza kufanikisha kile ambacho yeye mwenyewe katika akili yake anakifikiria. Kwa nini nimemzungumzia Harmonize? Kwa sababu hawa wasanii wawili kwa sasa, naweza kumzungumzia Diamond Platinumz pamoja na Harmonize, ni wasanii ambao wanaangaliwa kwa jicho fulani hivi, kwa sababu wanaangalia kete nani itazidi kwa nani, kwa sababu Diamond Platinumz na Harmonize Wako kama level sawa katika upande wa kufananishwa katika kazi na vitu kama hivyo hapo. So keti itaangukia kwa nani? So watu wengi sasa wameweza kupeleka macho yao kwenda kwa Harmonize pamoja na Diamond Platinumz. Ilikuwa ni Alikiba, lakini Alikiba bwana apendagi mambo ya beef, apendagi mambo ya ujinga ujinga, yani ukimletea kiki anakukwepa yani, tunaforce tu afu mwisho siku mambo hayakai sawa. Anyway, so mbaya sana. So imekuwa ni hivyo, na kwa upande wa Diamond kwa upande mwingine imekuwa ni jambo ambalo kila mmoja ameweza kulifurahia kwa upande sasa wa mashabiki wa Diamond Platinumz. Oh yeah. Sasa issue kubwa ni watu kuzimia, watu kuweza kumwaga machozi, kuweza kuhuzunika kwa sababu gani hajamshika mkono Harmonize na Diamond Platinumz. Harmonize tena baadaye. Kwa upande wako dadangu, wewe unafikiri kwamba sababu kubwa ambayo inamfanya Diamond Platinumz kupokelewa vyema duniani ni nini?
Kazi nzuri ambazo anazifanya na watu wanamkubali.
Okay, sawa. Unaamini katika kipaji cha Diamond Platinumz na katika kipaji chake hicho hicho kuweza kufikisha mziki wa Bongo Flava zaidi ya hapa ulipofika?
Ndiyo maana yeye ndo katangaza Bongo Flava mpaka nje. Kwa hiyo sasa yani watu wana hamu naye, ndio maana unaona watu wanazimia.
Kwa nini Harmonize kwa upande wake yeye anakuwa hafanikishi kuweza kupata kile ambacho anakipata Diamond Platinumz kwenye show zake?
Yaani tu niseme ule ukweli, Diamond katangulia kwa Harmonize. Kwa hiyo Diamond atabaki kuwa msanii mkubwa na ni Harmonize atakuwa tu ni msanii wa kwake kama wa kwake, na Harmonize hana miaka mingi sana kwenye game, labda ndo maana. Kwa hiyo ajitahidi afanye naye makubwa, atakuja kumpokea zaidi kama wanavyompokea Diamond. Diamond wameshamzoea na Diamond kashafanya collab na wasanii wa nje wengi sana. Kwa hiyo ndo maana watu wameshamzoea na kafanya vizuri.
Okay, sawa. Umezungumza kwamba Harmonize kwamba ana muda mchache katika muziki wa Bongo Flava kwa sasa. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba ndani ya miaka mingapi Harmonize atakuwa kama alivyokuwa Diamond Platinumz kwa sasa?
Aongeze miaka 5 na aongeze juhudi na chance kama hizo anazozipata za kwenda nje, ajitahidi kutafuta collab na watu wale wa muhimu ambao wako vizuri. Kwa hiyo naye atafanya tu vizuri kwa miaka ya baadaye, lakini kwa sasa hivi amwachie tu kwanza Bwana Simba aendelee, watu wazimie kwa sababu bado wanamkubali.
Okay, tumeweza kuona kuna baadhi ya mataifa ambayo hayamkubali kabisa Diamond Platinumz. Hii inakuletea picha gani? Kuna baadhi ya sehemu, is not so mataifa, not mataifa.
Unajua, sio mtu utakuwa unakubalika sehemu zote. Kuna sehemu wanakuchukia na kuna sehemu nyingine watakukubali. Kwa hiyo ni wewe tu kuendeleza, wale wanaokukubali wataendelea kukukubali na wale wanaokuchukia wataendelea kukuchukia, ila wewe hakikisha unafanya kazi nzuri basi.
Okay.
Hamna mtu anayekubalika kote, yani watu wakamkubali tu wote, anafanya vizuri basi tumkubali, hapana. Kuna wengine watamkubali na wengine watamkataa. Hata Harmonize kuna watu ambao hawampendi na wengine wanampenda.
Okay. Asante. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, wacha nikuachie hii video uweze kuona kwanza balaa la Diamond Platinumz and then kama utakuwa na lolote la kuweza kuzungumza kupitia comment, basi utaachia comment zako hapo. Lakini usisahau kabisa kusubscribe, turn on notification, lakini pia kuweza kutufollow kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Yes. Ukitufollow utafollow back and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, na hii ni King Po TV, the best quality.